Kutimiza ndoto yako maishani unaweza kuitimiza hata kama we ni ajuza, sio?
Kweli kabisa.
Haya, tuangazie taarifa nyingine kabla ya kuhitimisha matangazo yetu. Kama njia moja ya kuwasaidia wanafunzi kuimarika katika masomo na kuandika lugha ya Kiingereza na Kiswahili, shirika la The Standard Group limetia mkataba maalum na shule ya wasichana ya Limuru, ambapo shule hiyo itakuwa ikipokea gazeti lenye kitengo maalum cha masuala ya elimu maarufu kama NIE kila siku ya Jumanne.
Kulingana na walimu na wanafunzi wa shule hiyo, gazeti hilo litakuwa la msaada kwani litachangia pakubwa kuimarisha matokeo kwenye mtihani wa kitaifa.
Patia kama unapatia just good question. This good advice. Eh? Somebody tell me about this person. Eh? There's some news about him. Eh? And which newspaper is this?
We are happy that they chose Limuru Girls to come and launch the program. It will encourage our students to read. We also realize that we have a page for revision exercises and past papers. This will be helpful to our students. It will help them improve their comprehension, their reading skills, and we believe it is also going to help them inculcate the culture of reading even in other subjects, and we are going to improve in our academics.
Tumefurahia kwa kuja kwao kwa sababu inaonyesha kwamba watatuunga mkono katika kuimarisha elimu katika shule hii. Kusoma gazeti ni jambo ambalo halijakuwa likiendelezwa sana na wanafunzi. Kwa hivyo vile ambavyo wamekuja hapa kutuanzishia ushirikiano huu, basi tutashukuru sana.
We've been fighting so hard with the issue of the reading culture, because you find that most kids, especially as Kenyans, we know that many people don't like reading. They will rather watch. But with these newspapers, I know the girls will develop that culture of reading.
Hii tunaamini kuwa itaweza kutusaidia katika masomo, itaweza kutupanua akili na kuelewa yote ambayo tutafunzwa.
I would like to thank all of you for coming and assisting us and giving us these newspapers that will help us academically.
Naam, asante sana mtazamaji kwa kutuazima macho.